Ni uvimbe ambao unapatikana hiyo kwa kugongwa ngumi au kwa kugongwa na kitu chochote. Sasa usitegemee kwamba umeahidiwa asali kwamba unaenda kuchukua asali bila kukutana na nyuki. Hapana, lazima ukutane na nyuki. Na sikiliza, mimi nimeshawahi kulina asali. Nililina asali kupitia nini? Moshi au moto. Tulikuwa tunafika asali ile, unashangaa nyuki, tunaiona asali ile kwa ndani. Tunapoiona ile asali kwa ndani, tunaziona nyuki zimetanda, zimezuia kabisa kuingiza mkono. Tukasikia elimu moja wanasema nyuki ili akiingia kwenye mzinga unatakiwa umleweshe kwanza, na huwezi kwenda kumpa pombe alewe. Unachukua moshi na madudu fulani na yale yanayotoa moshi, unapiga kibiriti. Unapopiga kibiriti anaweza kufuka moshi, inafuka moshi, inafuka moshi. Wale nyuki wanalegea, wanalegea, wengine wanaanguka chini, wengine wanaondoka. Hapo sasa ndio unaingia unachukua wale asali. Lakini wakati unawasha kiberiti unakutana na misumari, unapigwa kweli kweli, unasikilizia ile imeingia mpaka ndani, na misumari ya nyuki inauma kweli kweli mpaka ukaifikia ile asali. Umefanya kazi, misumari imekutana nayo, maumivu imekutana nayo. Yule anayeandika, andika hivi: nyuki ni maadui wanaokuzunguka, na hao ndio wanaozuia mafanikio yako, iwe huduma yako, iwe maisha yako. Maana hao maadui wamegeuka kuwa nyuki kwenye maisha yako, wanagonga maisha yako, wanagonga huduma yako isiende mbele, wanafadhaisha huduma yako, wanahakikisha kwamba ufiki mahali. Lakini watapigana, lakini hawatashinda. Maana upande wetu yupo mkomando, yupo Yesu ambaye yupo upande wetu, ni kila kitu. Chapa makofi mengi kwa yao. Siku moja nikwambie kitu kilitokea kwamba nikiwa na umri fulani, umri wa kujitambua, umri fulani hivi, niliambiwa na wazazi nipeleke chakula kwa wanaochunga ng'ombe, na walikuwa wanachunga ng'ombe huko porini huko chini. Mimi nimetoka nyumbani, kutoka huko nyumbani unakuwa kama unashuka chini hivi. Wakati ninashuka nimebeba nini? Chakula. Kule chini wenzangu kumbe wamefurumusha nyuki zinakuja kwangu. Na mimi kipindi hicho sizifahamu nyuki. Mwambie jirani yako, unaifahamu nyuki wewe? Zile nyuki zilitoka kule, mimi nikajua zinakuja kwangu, nikajua ni inzi. Nikajua nini ni inzi. Mwambie jirani yako kuna utofauti kati ya nyuki na inzi. Mwambie hata nyuki akikugusa, anasema mwambie inzi akikugusa ni tofauti na nyuki akikugusa. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Unanielewa? Wamefurumusha nyuki kule. Mimi nashuka nikashangaa ze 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 ze. Mimi nakuja tu. Wewe nikashangaa watu wamelala chini. Wengine wanafanya vivumbi, wanafanya vivumbi, wamelala chini. Nikasema hawa jamaa vipi? Mbona watu wazima wanajichafua chafua? Sizifahamu nyuki kabisa. Wanafanya vivumbi, wanapeperusha hivi, wamelala chini wengine. Nikasema wao hamna washamba, hebu nikapita pembeni zangu. Hivi leo mnamwona Pastor Nyundo amesimama hapa na ubiri. Nataka nikwambie neno moja la ushujaa, wewe uliyekata tamaa. Mbeba maono nafsi, mpaka maono yatimie. Mbeba maono nafsi, mpaka maono yatimie. Na mbeba maono ni wewe, na mbeba maono ni wewe, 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 wewe. Mbeba maono ni wewe. Maono lazima yatimie, huduma yako lazima itimie, watoto wako lazima wastawi. Chapa makofi mengi na vigelegele. Niligongwa na nyuki. Niligongwa na nyuki. Zile nyuki ziliponizidi nikaanza kufanya hivi. Nikaanza kufanya hivi. Nikaanza kulegea. Nikaanza kulegea. Zikagonga nyuki, zikagonga, zikagonga. Nikashangaa nimepoteza fahamu chini. Muda niliyopoteza fahamu sielewi ni muda gani. Jamani, kufa ni rahisi eti?
Yaani kufa. Yaani ni kama unaona haya macho yanafanya. Yaani kufumba na kufumbua nimekufa tayari. Sio mchezo eti. Nikashangaa muda niliyopoteza network. Sikuelewa ni muda gani. Chakula sijui kilitupwa wapi. Yule mchunga ng'ombe alikosa chakula kwa sababu amefurumusha nyuki. Lala na njaa sasa. Wewe unanigongesha mimi nyuki. Hata yani atabaki na njaa. Niligongwa na nyuki rafiki yangu. Niligongwa na nyuki. Nilipoteza kumbukumbu kwa wakati fulani mrefu. Nilikuja kushtuka. Nimelazwa. Zamani naweka mfano hapa, nimelazwa nipo kitandani, nimepigwa madilipu ya kutosha. Niko kitandani hospitali, nacheki hivi naona kweupe. Nikasema huku Israeli ni Israeli alikuja kunichukua ni kweupe. Cheki hivi nashangaa ndugu zangu wako pembeni. Na cheki hivi na nundu za kutosha rafiki yangu, nundu kama mwili mzima zilishambulia. Maana zilikuwa nyuki nyingi kweli. Yesu naona zilikuwa nyingi. Lakini nataka nikwambie, kabla hujaifikia asali yako, asali yako ni mafanikio yako. Asali yako ni kile unachokipambania. Asali yako ni yale maono, ni maono yako yale unapotaka yafike. Asali yako ni vile ambavyo unatamani ufike mahali, utoke mahali ufike mahali. Lakini lazima ukutane na nyuki ambao walikutana na Pastor Nyundo. Mwangalie jirani yako, mwambie naomba tabasamu lako ili ibada iwe nyepesi. Mwambie naomba tabasamu lako, naomba tabasamu lako ili ibada iwe nyepesi. Haleluya. Najua una biashara yako, unatamani biashara yako ifike mahali, lakini nataka